Tutakuwa na maandiko kadhaa. Tutasoma Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28, halafu tutakwenda kusoma Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 9, halafu tutakwenda kusoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 14. Maandiko yanasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Twende Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Twende kitabu kile cha Wakorinto mlango ule wa 14. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, basi ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, somo hili ni la muhimu sana kwetu. Kwenye kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli kimezungumza mambo mengi. Kitabu cha Yoeli kimezungumza juu ya ghafla wakajikuta kuna hali imelikumba taifa. Mungu akaamua kuitamka hiyo nyakati akiitolea mfano wa shamba la mzabibu. Akasema yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na parale, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tununtu. Yaani kila kulikuwa kuna wadudu wanaofuatana. Madumadu, palale. Wengine wanasema hawa ni wadudu maalum waliokuwa wameletwa kwa ajili ya uharibifu. Wengine wanasema madumadu au nini ni aina moja ya mdudu lakini mwenye hatua 4 za mabadiliko, na kila hatua ina madhara yake. Ninaamini kabisa kuna wadudu ambao wana hatua mbalimbali. Kwa mfano tuna hatua za hawa vyura. Hatua ya kwanza anakuwa yai. Baada ya yai anatotolewa anakuwa lile lenye mkia. Baada ya mkia anakuja kuwa kama kambale hivi, lakini ana vimiguu viwili na huku. Baadaye unakuja kukuta kamkia kanazidi kufanyaje, kukatika. Baadaye unasikia jamaa anasema oh, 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 oh. Lakini akiwa pale mwanzo hawezi kupiga zile kelele. Sasa hawa wanaoelezwa hapa walikuwa ni wanyama maalum wa uharibifu. Watumishi wa Mungu, niseme hivi, kuna maisha yako yameharibiwa. Kilipoharibu hiki kikakaje, kikaharibu hiki, kikaharibu, kikaharibu, mpaka baadaye umefikia umekuwa mweupe, huna kitu tena, mpaka unajuta wokovu ni baraka, ni balaa. Lakini nikueleze ya kwamba usihangaike, Mungu wetu sio palale, Mungu wetu sio madumadu, Mungu wetu sio mzige. Mungu wetu yeye kazi yake ni kufuatilia na kurudisha vile vilivyoharibika. Mimi niseme tu, tunapoendea hizi siku 40 ni siku ambazo vilivyosazwa vyote Bwana atakwenda kuvifanyia kitu. Lakini wakati tunaendelea na neno hili, Bwana tunaona anazungumza ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Mchana wa leo wenye mwili pungeni mkono.
Maandiko yanasema hajasema nitamimina roho yangu juu ya Wahehe, juu ya Wabena, juu ya Wazungu, juu ya Waasia, anasema juu ya wote wenye mwili nitamimina. Leo nitakuwa na muda wa kufundisha, halafu Bwana atamimina baadaye. Na baada ya kumimina tutakuwa na mwanzo wenye nguvu. Tutakuwa na kasi isiyovumilika. Tutasonga mbele kama jeshi lisilo na mpinzani. Na ndivyo ilivyo. Niseme Mungu ambariki askofu wetu mkuu kule aliko, kwa kukubali kwa kutii kile alichoambiwa kwamba tuingie kwenye siku 40. Siku hizi 40 Bwana anakwenda kubadilisha kitu. Siku hizi 40 yale mashimo yaliyokuwa yamechimbwa, yumkini mtoto mjukuu wako au nani azikwe, yale mashimo yote tunamaliza siku ya 40. Baada ya hapo yatafunikwa kwa sababu yanaharibu mazingira. Mungu wetu ana jambo la kufanya. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu ambacho kanisa la siku za mwisho linatakiwa kuendelea kujifunza na kujifunza, basi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni sehemu ya utatu, sehemu ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Eneo hili huwa linakuwa gumu, hasa kwa yule ambaye ghafla anaingia kwa mara ya kwanza Ukristo. Kwa wale ambao tuliokuwa kwenye Ukristo tulishapataga hayo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikueleze ili kuja kupambanua na kupata Utatu Mtakatifu katika lugha tunayoizungumza, imepita katika michakato mbalimbali. Ni zaidi ya miaka 500. Wanakaa wanajadili, wanakaa wanajadili, wanakaa wanajadili. Baadaye tafsiri sahihi kwamba huyu ni Mungu mmoja mwenye utendaji wa nafsi tatu. Hatuna miungu watatu. Ukikutana na watu wanakupiga vita wanakuambia ninyi hakuna chochote, miungu iko mingi. Sisi hatuna miungu mingi. Mimi hapa naitwa Ezekiel. Na mimi hapa ukiniuliza Ezekiel yuko wapi? Je, huu mkono kidole ni Ezekiel? Hapana. Kidole cha nani? Cha Ezekiel. Nikiuliza pua hii ndio Ezekiel, kaambia hapana. Pua hii sio Ezekiel, ila ni pua ya nani? Ya Ezekiel. Na ukifika kwenye kuzika, wanasema tunamzika nani? Tunamzika marehemu fulani. Hawasemi wanamzika Ezekiel. Tunauzika mwili wa nani? Wa Ezekiel. Sasa Ezekiel yuko wapi? Sasa nataka nizungumze juu ya utatu, nitapita kwa haraka. Halafu baada ya hapo tutaangalia Roho Mtakatifu katika utendaji wa katika Agano la Kale. Baada ya hapo tutakuja kuangalia kunena kwa lugha. Baada ya hapo tutakuja kuangalia wote watapokea nguvu, na wakati huo Mungu atakuwa anatenda kitu. Sasa nimesema habari hiyo. Kwa mfano mimi nilivyo, kama nilivyo hapa, naitwa Ezekiel. Nimegawanyika katika nafsi tatu, ninyi wanasayansi mnasema. Kuna mwili huu, kuna nafsi na kuna roho. Nafsi ndipo kwenye utashi. Nafsi ndiko kwenye vitu, kwenye akili nayo iko kwenye eneo la nafsi hapo. Na mwili ndio huu tulionao huu, kuanzia kichwa mpaka miguu. Lakini je, tuko Ezekieli watatu? Hapana. Lakini kila kiungo kwenye nafsi yangu kinaguswa na maumivu fulani. Kwa mfano, nikija mwili wangu unapata madhara. Kwa mfano, ghafla nimepigwa kofi. Nikishapigwa kofi, atakayepokea maumivu ni mwili. Halafu tunakuja sasa, unatazama tamthilia au unatazama mpira, Atakayefikia mahali goli limefungwa kama goli fulani na ukijikuta umeruka, sio mwili, ni nafsi. Au unaweza ukamkuta mtu ghafla anatazama, wakati anatazama unamkuta jambo la kusikitisha limetokea pale, utamkuta ha! Au kwenye simu unamkuta tunaongea halo halo, ehe, amekufa. Nani anayesema nani? Sio mwili, ni ile nafsi ndio inayokuwa katika hali ile. Nimesema mfano wa kawaida tu, ukinifinya unaumia mwili wangu, ukinidharau mwili wangu hauumii, inaumia nafsi yangu. Ukimtazama Yesu Kristo katika hayo yote alifanyika, walimpiga, wanasema aliumia kuliko mwanadamu mwingine yoyote, ilikuwa inaumia nafsi. Walipokuwa wanasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jigeuze, tuokoe na sisi, lile korofi moja kwenye msalaba, haikuumia mwili, kunaumia nafsi yake. Halafu kuna roho ambapo ni mahali ambapo Mungu anatawala. Kama Mungu hayupo, yupo shetani. Lakini huyu ni mtu mmoja. Kwa hiyo nafikiri na sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuondolee tu ubishi tu huo. Mungu ni mmoja, lakini katika utendaji wa nafsi tatu. Katika Agano la Kale tunamuona anayetambulika sana ni Mungu Baba aliyehusika na uumbaji. Katika Agano la Kale tunaona kabisa, kwa sababu wakati ule hata watu ufahamu wao ulikuwa mdogo. Tunaona sio kwamba utatu haukuwepo, tunaona ulikuwepo, lakini tunaona anapoanza kumuumba mwanadamu anasema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Tunaona kwa hiyo katika Agano la Kale, je, Yesu ndio mwanzo wa kuzaliwa? Hapana, alikuwepo tangu hapo mwanzo. Lakini tunaona habari za Yesu Kristo zinatajwa kuanzia Injili ya Mathayo mpaka Injili ya Yohana, jinsi alivyozaliwa na mwanamke Bikira Mariamu, jinsi alivyoishi miaka 30 na hatimaye baadaye akatokea akaanza kuhubiri Injili kwa miaka 3.5. Hatimaye tunamuona yeye anakwenda kufa. Lakini wakati anaenda kufa anasema hivi, anasema nitawaletea msaidizi gani mwingine, ndiye Roho wa kweli atakayekaa nanyi hata milele. Ulimwengu hauwezi kumtambua, lakini mimi na wewe mchana wa leo tunakwenda kumtambua. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu, Mungu katika utatu, tabia za utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tabia walizonazo au utatu ulionazo, kwanza upo kila mahali kwa wakati mmoja. Mungu anajua yote, anaweza yote. Kuna sifa adimu ambayo haipo kwenye miungu mingine, ile tuliyotumikia na ile wanayoitumikia. Tabia hiyo, Mungu wetu ni mtakatifu, ana mawazo mazuri, hana wazo baya. Fikiria ingekuwa mimi na wewe, lakini utakatifu ni tabia ya Mungu wetu. Sasa huyu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu, katika Agano la Kale, Biblia inaonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu alihusika kikamilifu katika uumbaji. Ndio maana anasema mlango ule wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na kadhalika. Hapo anasema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Maandiko yanaposema akatulia, na tabia ya Roho Mtakatifu, kwa nini atulie? Ukiangalia palipo Roho Mtakatifu, ndipo Roho Mtakatifu ni roho wa uzima. Alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, kulikuwa kuna mambo mawili au matatu au manne yanafanyika, lakini mimi niyazungumze mawili. Jambo la kwanza, alipotulia akiwepo Roho Mtakatifu, lazima uzima uwepo.
Akiwepo Roho Mtakatifu lazima uzima na kila uzima uweze kuwepo. Na ndio maana nazungumza, utakwenda tutakapokuwa tukiangalia huko mbele, tutakwenda kuona Roho Mtakatifu akishuka juu ya muamini. Wakati mwingine utajikuta ni Roho Mtakatifu au unajazwa na kunena kwa lugha, lakini unaanza kukuta kuna wepesi umeshuka. Yeye ni Roho wa uzima. Alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, dunia bila maji haiwezi kuishi. Lakini wakati ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji, alipotulia ni wakati ambapo kulikuwa yupo katika maandalizi ya kuliona neno litakalosemwa jambo lifanyike. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika uumbaji ni washirika wakamilifu. Wakati ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji, tunaona inaanza siku ya kwanza anasema jambo linatokea. Anasema siku ya pili jambo linatokea. Anasema siku ya tatu jambo linatokea. Siku ya nne, ya tano na hatimaye siku ya sita anasema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Mchana wa leo wewe ni kiumbe wa ajabu. Wewe ni kiumbe cha ajabu kuliko vitu vingine. Ukienda ukawinda kwale, Bwana anasema kula tu. Ukienda ukawinda sungura, anasema unazionaje tamu? Akasema ndiyo baba. Ukienda lakini kwa mtu anakwambia wewe ni marufuku, uwe na akili zako au huna akili. Mtu tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Sisi ni juu ya vitu vingine vyote. Halafu kitu cha ajabu, mimi na wewe tulivyoumbwa, maandiko yanasema hivi, mpango wa Mungu kwetu ulikuwa ni wa kwanza kabla ya kupanga hizi siku sita kutakuwaje, kutaumbwaje. Mpango wa mimi na wewe ni mpango wa milele. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihusika kikamilifu katika uumbaji, lakini pia Roho Mtakatifu alihusika kikamilifu katika kuwakilisha ujumbe wa watu wa Mungu, ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Huyu Roho Mtakatifu tangu katika Agano la Kale alihusika kuwakilisha ujumbe, na ndio maana leo tumeipata Biblia. Bwana sifiwe. Biblia ni neno la Mungu. Biblia imeandikwa kuanzia mwandishi wa kwanza ambaye iliandika kitabu cha Mwanzo mpaka mwandishi wa mwisho aliandika kitabu cha Ufunuo. Imeandikwa zaidi ya miaka 1600. Lakini aliyehusika ni Roho Mtakatifu katika Agano la Kale na Jipya. Lakini sio hivyo tu, katika Agano la Kale pia Roho Mtakatifu kazi zile alizofanya Agano la Kale ameendelea kuzifanya hata katika Agano Jipya. Roho Mtakatifu alihusika na kwa watu wa Mungu kutunga nyimbo. Leo tumezipata Zaburi. Kuna nyimbo Zaburi zingine zinaimbwa ambako nashangaa, ni za ajabu mno. Roho Mtakatifu ana kazi ya ziada. Wakati huo tunazungumza katika agano hilo la kale, lakini mpaka leo, Bwana sifiwe, mpaka leo utakapokwenda kuomba na utakapopokea nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu, hautakuwa mtu wa kawaida. Utakaposimama kufundisha, atafundisha pamoja na wewe. Utakaposimama kuombea, atafanya mambo makubwa. Naomba ni pia usiwe mtu wa kupuuza mambo ya kimungu. Hata kama wewe unaliona ni dogo, hebu fanya. Kuna baadhi ya watu huwa wanapewa neema ya kuimba nyimbo au kutunga nyimbo, halafu wanazidharau wenyewe. Kanyimbo kenyewe kasingo singo tu aka. Kasingo singo kakwa, kama ni kakwako, lakini kama kuna Mungu amehusika, endelea kuimba. Mungu anahusika katika maeneo hayo. Lakini katika Agano la Kale pia Mungu alihusika kwenye uongozi wa watu wake. Tunamuona Musa, kilichosababisha aweze kuliongoza taifa la wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani. Tunamwona Roho Mtakatifu alihusika katika uongozi. Na wale mnaosomea uongozi au mtakaosomea uongozi, kila mtu atakapo hapo, kama ni utasomea uongozi, utakuta kuna zile zinaitwa kanuni za Musa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu alihusika kwenye maeneo hayo. Kwa mfano, na hata nchi yetu pia, Kuanzia balozi wa nyumba 10, sijui balozi nyumba 100, sijui nani, mpaka anafika katibu kata, katibu tarafa, sijui wilaya, sijui mkoa, taifa. Ukiangalia ule mfumo wote ni mfumo ambao Mungu aliweka kwa Musa kwenye taifa la Israeli, na sisi tukauona unafaa. Roho Mtakatifu anafaa kwenye uongozi. Roho Mtakatifu haishii tu katika maeneo hayo. Lakini watumishi wa Mungu, katika Agano la Kale kuna kanuni ya Mungu ambayo inaendelea mpaka leo, ambayo inasemaje? Kanuni ya Mungu inayodumu, anapochagua watu kuwatumia kwa mambo makuu, lazima Roho Mtakatifu aje juu yao. Bwana sifiwe. Hiyo ni kanuni ya Mungu katika Agano la Kale na hata la sasa. Anapochagua watu kufanya mambo makuu, lazima amimine Roho juu yao. Tuna mtu mmoja anaitwa Bezaleli mwana wa Uri. Kulikuwa kuna mradi wa kutengeneza hekalu ambalo lina patakatifu patakatifu, pana patakatifu, pana eneo, na kisha kulikuwa kuna vitu vingine vya kufanya ili iweze kufanyika kazi ile. Ilitakiwa yule mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, nimeweka ndani yake roho ya hekima, roho ya kubuni na roho ya kufanya kitu cha namna hii. Akikupa Mungu kazi hawezi kukuacha hivi hivi. Akikupa kazi kama mtumishi hawezi kukuacha hivi hivi. Akikupa kama mzee hawezi kukuacha hivi hivi. Akikupa yani chochote atakachokupa. Na wewe mwimbaji ukipewa kuimba hawezi kukuacha hivi hivi. Ila ukitaka kumuona Mungu alivyo, ondoka kwenye kuimba. Utaona ha, mbona mimi ni wa kawaida tu. Lakini utakapoingia hapo unaweza ukasolo mpaka unasema leo nimesolo mpaka nashangaa. Ni mimi kweli? Ni kwa sababu Mungu lazima afanye kitu. Lazima awekeze kitu. Na Mungu akikupa neema ya wewe uliyekuja form 6 hapa, ukaendelea kukaa katika maisha mazuri, utafanya vizuri kwenye masomo yako, lakini utaweka historia kwenye shule yako pia. Kuna jambo ambalo Bwana atalifanya. Wengine kwenye vyuo vyao wanaandika tu kwenye, akitaka mahali ambapo hawatamsahau, mahali ambapo watu hawatamsahau, anaamua kufanya kituko tu. Mwingine anaenda kwenye double decker, anaandika jina pale, hawatanisahau. Mwingine anaenda mpaka chooni anaandika hawatanisahau. Lakini sisi ukisha kuwepo mahali popote, Mungu ataweka kumbukumbu kwa ajili yako. Mungu ana jambo la kufanya. Basi watumishi wa Mungu, sasa tumeona Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Lakini hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 14 mstari wa 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Watumishi wa Mungu, jifanye kama ulikuwa kwenye kusanyiko lile. Yesu anazungumza, amekuwa anazungumza kipindi hiki mambo ya kuwachanganya kichwa. Anakaribia kusulubiwa. Wengine wanasema, wale wanaohusika na maandiko wanasema kipindi ambacho Yesu anakaribiwa karibu mwaka ule mwaka wa mwisho au miezi 6, wanaeleza kwamba ulikuwa ni mgumu sana kwa Yesu. Wanasema kuna wakati mwingine ungelimuona ameduaa kama ana mawazo mengi, wakimuuliza nini, anaambia twendeni. Wakati mwingine angelimuona na mawazo mengi, anaenda bustani ya Getsemane kuomba, kwa sababu anautazama msalaba, anatazama maumivu, mateso ambayo binadamu hajawahi kuteswa, atakaye kwenda kuyateswa. Sasa mwishoni akaanza kuwadokeza wanafunzi wake, mimi nitakufa, mimi nitaondoka, mimi nitakufa, mimi nitaondoka. Baadaye Petro akamwita pembeni. Wakati mwingine mwage na hekima, usiwe unaongea ongea hayo, utakufa wapi? Mimi nitakufa pamoja. Kaambia shetani, rudi nyuma. Kuna wakati mwingine mruhusu Mungu, akili zetu zina mipaka yetu. Kuna wakati mwingine unaweza ukahubiriwa hapa kanisani usiuelewe ujumbe. Kama hujauelewa ujumbe, mwambie Mungu, sijauelewa, naomba unieleweshe, kuliko kusema ya kwamba mimi sielewi, yaani mimi sikumuelewa kabisa. Wakati mwingine ukumuelewa kabisa, mtu usiye na amani naye huwezi kumuelewa.
Wakati mwingine ni kukosa tu amani naye. Naambia mimi simuelewi bwana. Simuelewi. Na wewe ambaye anaambiwa hueleweki, usianze kuvunjwa moyo, hakuelewi wewe, lakini yule unayemtumikia anakuelewa. Endelea kuzungumza na kuongea. Kuna wakati vitu vya namna hii. Na wewe jitahidi, halafu mbaya kuliko nyingine, hujamuelewa wewe unakwenda kwa mwingine. Kwa nini? Unahamisha virus. Kwenye mitandao yetu tunaita kama ni kompyuta tunaita virus. Unapoanza kueleza pale, sijajua anaitwa nani, maana ziko nyingi kwenye kompyuta. Basi fanya hivyo. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, maandiko yanasema hivi, nitamleta msaidizi mwingine. Nitaka tuanzie hapa, ni neno dogo lakini naomba nilisisitize kwa sababu lina umuhimu. Nitamleta msaidizi mwingine. Unavyompata Roho Mtakatifu huwezi kumkumbuka Yesu, bali utaendelea kumuona Yesu alivyo ajabu katika maisha. Mwingine aliye sawa. Mchana wa leo, wewe ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu, unakwenda kujazwa Roho Mtakatifu aliye sawa na Yesu Kristo. Wakati bahari imechafuka, ataituliza na Roho Mtakatifu atafanya hivyo. Yaani ni jambo la pili, msaidizi. Anasema msaidizi mwingine. Neno lililotumika msaidizi, neno msaidizi yako maneno ya pekee. Kwa mfano, mke anaitwa msaidizi, ni kweli sio kweli? Msaidizi. Lakini pia hata ukikutana na mtu anayefanya kazi za ujenzi, kuna msaidizi, yule anayekoroga nzege, yule asiyejua, hata ukimwambia aweke ukuta, aweke tofali, unamkuta ukuta umeenda hivi, umeenda hivi. Lakini neno msaidizi lililotumika hapa ni yule aliyebobea, aliye bora. Sasa neno msaidizi linaweza likatafsiriwa kama hivi: ni mfariji, ni mshauri, msaidizi, mwombezi, wakili, mwenye kutia nguvu. Sasa huyu Roho Mtakatifu anaitwa mfariji. Watumishi wa Mungu, kwenye dunia leo tumejaa vitu vya kutuumiza. Hata ninavyozungumza saa hizi inawezekana umeumia. Hata ninavyozungumza saa hizi unanitazama, lakini kuna jeraha linavuja damu ndani ya moyo. Lakini maandiko yanasema yuko mfariji. Mfariji. Neno mfariji, Mungu anamaanishaje? Anajua wanadamu wana mipaka. Anajua yeye hana mipaka. Mfariji. Nataka nikueleze, anasema mfariji. Neno mfariji maana yake ni nini? Mimi tangu nimeokoka na wewe tangu umeokoka, wale wengine wana miaka 10, wengine miaka 20, lakini nimemwona Roho Mtakatifu kama mfariji. Na nimeona kuna makosa niliyoyakosea. Kuna wakati nilipopata jambo la kuniumiza, nilikwenda kwa watu. Nilipokwenda kwa watu wakaniumiza zaidi. Kuna wakati inawezekana niko mpaka leo kwenye kanisa hapa ni kwa sababu ya neema. Wakati mwingine nilikusanywa, nilitikiswa na wale ambao wangenitia moyo. Lakini nataka nikutangazie leo yuko mfariji. Mfariji ni wa ajabu. Mimi kwangu leo ukinifungua humu huwezi kunikuta mavidonda kwa sababu yuko mfariji. Akikufariji anaondoa na kutupa mbali. Sasa wewe utakapokutana na jambo la kukuumiza, kabla hujaenda kwa mtu ili akufariji, hebu piga mbele magoti, soma neno la Mungu, kaa kwenye eneo la ukimya. Wakati unaambia, mwambie Mungu, ninahitaji unifariji. Mungu, nahitaji unifariji. Siwezi kuendelea. Nimeumia Mungu. Nimekatishwa tamaa Mungu, naomba unifariji. Wakati unaendelea kumuomba, kuna vitu kimoja kati ya viwili vitafanyika. Jambo la kwanza, anaweza akakufariji yeye mwenyewe. Jambo la kwanza, anaweza kabisa akakufariji. Anaweza kukufariji kwa njia mbalimbali. Lakini jambo la pili, Bwana anaweza akamtuma mtu akaja kukufariji. Anafika wala hujamtuma wala hujamuomba. Unamkuta huyo anakuja. Wakati mwingine anaweza katoka mbali, wakati mwingine akaenda wapi na huko. Mimi nimeendelea kukuambia kuna mtu ambaye namtafuta mpaka leo sijapata, anatumiaga namba za kigeni. Kila linapokuja au ninapokaribia kupitia pito gumu, nakuta amenirushia andiko, akinieleza, akinitia moyo. Basi nasema amejuaje, amefahamuje? Ni mfariji kupitia watu wengine. Leo Baada ya kuwa tumeokoka, watumishi wa Mungu, tumruhusu Roho Mtakatifu atufariji. Tukue kiroho. Kukua kiroho maana yake nini? Sio miaka mingi kwenye kanisa. Kukua kiroho maana yake ni unaweza ukamkuta mwenye miaka mingi kwenye kanisa ndio kisiki kuliko wengine. Na mwenye miaka mingi kwenye kanisa ni kiongozi mzuri, mtia moyo mzuri. Simaanishi miaka mingi na matatizo. Nasema miaka mingi yenye ukomo wa kukua ni hatari. Umeshaacha kukua, upo upo tu, ni hatari. Tena unaweza ukawa mwambukizaji wa watu kutokwenda mbele, maana kila akitaka kwenda mbele anachungulia, anaona ya. Anasema bwana, unakuta hata ibada hajali kwa sababu amejifunza kwa mtu. Lakini mtu aliyekomaa kiroho hajalishi miaka. Nyumbani mwa Bwana ni mahali pazuri. Nyumbani mwa Bwana ni mahali pa kusema. Watumishi wa Mungu, yupo mfariji. Mruhusu Roho Mtakatifu leo akufariji. Wakati mwingine sio kufariji tu, kuna wakati mwingine kukushauri. Roho Mtakatifu ni mshauri. Hebu mwite Mungu, omba. Ombea juu ya mipango tunapoelekea 2024. Omba Mungu ni shauri kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya nini, kwa ajili ya hivi. Utakapomuomba yeye anaweza kukuandalia mazingira ya ukapata mshauri. Ukakuta wakati mwingine mko kwenye basi mnaongea, anaongea mambo ya kwako, yule mtu kama anakufahamu. Bwana, unajua jihadhari siku hizi kuna hiki na hiki, jihadhari biashara hivi, usihamehame biashara. Unamkuta anazungumza zungumza, ni kwa sababu Bwana hutumia watu. Bwana yeye mwenyewe anaweza kukushauri. Mshauri. Hebu pata picha kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Usiku amelala, akiwa kwenye ndoto, tunaona ndoto inamwambia ondoka, kimbia uende Misri, maana mtoto yuko hatarini. Yusufu akamwambia Mariamu, na Mariamu bado ni mama ambaye hajapata nguvu. Safari ya Misri ni ndefu, safari ya Misri inajua kali. Anasema kuna wakati mwingine Bwana atakuongoza kupita njia ngumu, lakini wewe nenda, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Yeye ni mshauri. Yeye ni mshauri. Watumishi wa Mungu, sio hivyo tu, muombezi. Roho Mtakatifu ni mwombezi. Ukisoma kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 26, anasema kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu, maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye mwenyewe hutuombea kwa kufanyaje? Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ni mwombezi. Wewe jiachie tu. Mchana wa leo ninajua Mungu anakwenda kukufanya ufurike. Bwana anakwenda kukurudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Yeye anahitaji kukushauri, anahitaji kukuombea. Mimi ninaamini wengi tumeshafahamu, wengi mara nyingi tukijazwa Roho Mtakatifu tunafikiri ndio tumefika, kumbe ndio mwanzo. Mwelewe Roho Mtakatifu, mfahamu Roho Mtakatifu, elewa sauti yake, zijaribu Roho wakati tunavyoendelea, kwa sababu ukomavu pia sio kila unachoambiwa amen, kila unachoambiwa amen. Zipimeni, Mungu ametupa kitu cha ajabu. Msiamini kila roho, bali zifanyaje? Zijaribuni. Lakini hutuombea. Najua hata wewe mwenyewe una mifano mingi ya kukuombea. Kuna wakati mwingine ukiwa unanena kwa lugha hata ukiwa usingizini. Halafu unapoamka, unaamka unakuta nilikuwa ninanena kwa lugha. Halafu unaamka, basi hebu endelea. Wakati unapoendelea kuomba, kuna wakati unaweza ukaombea kile kitu usichoweza kukifahamu. Lakini hebu mruhusu Roho Mtakatifu hutuombea. Nikisema hutuombea, ni kweli hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Nina mifano mingi ambayo mimi mwenyewe ninaweza nikaizungumza. Kuna siku moja, nina vitu maeneo mengi kutuombea. Nilikuwa nimesafiri kuelekea Blantyre, wale wengine mnafahamu. Ile safari ilikuwa ngumu mno. Wakati naiangalia ile safari ilikuwa ngumu mno.
Mpaka ninapoondoka ninamwangalia mama, naona ndio sitarudi tena. Kwa wale mliokuwepo tukaweka maombi ya mnyororo, muendelee kuombea wakati mimi sipo, niko Malawi. Nikawa nataka nikasema mbona hii safari imefungwa? Kila nikiingia kuomba, naomba, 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 naugua sana. Je, maana yake nisiende? Nikisema nisiende naona sizuiliwi kuenda. Siku niliyokuwa nakusudia kuondoka nikaona kabisa nimezuiliwa nisiondoke. Na wale kule tumeahidiana. Mara nyingi sana Roho Mtakatifu mheshimu kuliko watu. Mheshimu kuliko wakati mke au mume. Kuna wakati mwingine atakuja kukushukuru baadaye. Huyo nikafika Malawi. Nafika Malawi naambiwa usipitilize, baki Karonga. Nakuta wenzangu wanaingia kwenye basi, tuingie kwenye gari, nikamwambia hatuingii, tunabaki, tunalala hapa. Ndugu yangu mmoja, rafiki yangu anaitwa Pastor, akaniambia hapana, huwezi ukatuchezea namna hii. Jana tumekusubiria hujaja, halafu leo tumewaga na wake zetu nikamwambia tunatelemka. Kwa hiyo tukatelemka, gari likaondoka, tukatazamana, tumekwazana. Sasa sijui mpendwa Roho Mtakatifu, yani hapa kila mtu tumetazamana, kuna wapendwa kukwazana. Basi tukapaki pale. Sasa na mimi ni mdogo, yeye jamaa mkubwa. Na jambo ni la muhimu mno, tunatakiwa kwenda kukutana na mwanasheria. Baada ya hapo twende kwa kukutana na katibu wa mambo ya huko. Mimi moyoni mwangu anafoka, mimi namwambia tunabaki tu. Tunafoka, tunabaki. Tukaondoka kesho yake. Tukafika Blantyre. Lakini humo njiani nikawa nakuta naendelea kunena, kuugua, nikiomba naamini. Kuna watu mnanielewa ninachokiongea. Kuna wale ambao huwa mnakutana na hali hizo. Naendelea hivyo hivyo, naendelea hivyo hivyo. Watumishi wa Mungu, leo nakuambia najivunia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni rada isiyopenyeka, ni rada isiyopitwa na jambo, ni rada inayofahamu kesho, ni rada inayofahamu mwezi wa 10, ni rada inayofahamu kila kitu na kutia moyo. Elisha anajua na mfalme wa Shamu anajua. Basi tukafika pale, bado ninaugua. Usiku tumelala, kuna baridi kama ya Sawala Mufindi. Nikakuta saa 9 usingizi umepaa. Nikakuta naugua kama anataka roho inataka kutoka. Kuna nini Mungu? Wakati naendelea kuomba vile, nikakuta roho kwa upole, sauti ya upole ikaniambia, usiwatumikie wa Malawi. Usiwatumikie wa Malawi. Tukalala usingizi. Asubuhi kukapambazuka, lakini hali ni ngumu. Nikawa najua kwamba kuna hali isiyo ya kawaida. Tulianza kikao saa 3 asubuhi, tukamaliza mchana wote, tukafika saa 11, tukafika saa 1, tukafika saa 2, tukafika saa 3. Kikao kigumu kuliko vyote ambavyo nimewahi kuvipata duniani. Lakini nataka nizungumze juu ya Roho hutuombea. Sasa usiku tumemaliza. Tumemaliza katika mazingira ambayo Bwana amekuwa mkuu katika kikao na maongezi yale. Ni wakati ambapo tulipata mpaka kugawanyika. Sasa jaribio liko kwenye chakula. Tumekaa pale tumekasirikiana kama vile tu, yani kuna ile kukasirika, wanataka kuingiza mambo ambayo Biblia imezuia. Na mimi nimetoka Tanzania, nimemwambia na askofu wetu mkuu, akasema kabila nchi haiwezi kujibadilisha neno la Mungu. Tutabaki kwenye msimamo. Walio tayari waendelee, wasio tayari bado sisi tutabaki hivyo. Sasa tumefika wakati wa kula chakula. Bado nataka nikwambie, Roho hutuombea. Sio kila siku, inawezekana kwa mwaka mara kadhaa, kwenye shughuli kadhaa. Sasa tumekaa, kuna baridi, tumbo limebaki baridi tangu tulivyokula jana. Tulikula sasa wakaanza kuleta. Sasa mimi nimekaa hapa nikaanza kuona wale watu wa kule jikoni. Wakaangalia kile chakula wakaandaa.
Wanajua mimi huwa napenda ugali. Nikakuta akaleta ugali huko hapo. Sasa ule ugali ninavyotaka kuula, nikakuta nazuiwa nisile ugali. Kumbuka ni Roho Mtakatifu amekuwa akiugua kwa muda mrefu. Sisemi kuna wengine hamlagi ugali, mmezila tu. Badala ya wali msema umekuja mimi tena kina baba wakati mwingine amekula huko, sasa mbwembwe za kufika nyumbani ili asiambie kwamba amekula. Sijisikii vizuri. Sisemi hilo. Mimi nilikuwa na njaa ya kutosha, lakini nimeambiwa usile. Mchana wa leo Roho Mtakatifu atakufanya uishi maisha marefu. Mchana wa leo Roho Mtakatifu atakufanya uluke vikwazo vingi. Mchana wa leo Roho Mtakatifu ataufanya uzao wako uwe uzao wa mfano hata kama sasa umeharibika. Mchana wa leo nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ni mbobezi katika mageuzi, ni mbobezi katika kutengeneza, ni mbobezi katika watumishi wa Mungu. Kikaletwa chakula nikaambia mimi sili. Kikarudi. Wakaleta chai, nikasema kwa sababu chai na baridi. Imefika ile chai kutaka kuinywa, tena naambiwa usinywe. Kumbuka hata hekima tu jamani, si unaonekana huna hekima. Chakula umekataa. Basi kilipokuja nikazuiwa tena, na nikajua naye nizuia ni Roho Mtakatifu. Nikaacha. Ghafla ndipo siri ikafichuka. Sasa namna gani? Watu wanapika chakula, watu wanafanya hivi, watu wanafanya hivi. Nikasema hivi, mimi nitalipia. Nitalipia hicho chakula. Lakini kwa kumalizia habari, yule mwenzangu ambaye tulienda naye ni mtu wa mwilini 100%. Niishie hapo. Roho Mtakatifu hutuombea, ni mwombezi. Basi niseme tu, penda kunena kwa lugha. Paulo anasema napenda kunena kwa lugha. Hata wakati ambapo kuna wakati unahisi kuna maeneo yametekwa nyara, ruhusu Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine huoni mambo mbele yanakwendaje, mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu, mtumie, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini sio hivyo tu, kuna kazi nyingi. Roho Mtakatifu hututia nguvu. Neno kututia nguvu lina maana nyingi tu. Roho Mtakatifu kututia nguvu, kama tulivyosema, kututia nguvu ni halina tofauti sana na neema. Neema ya Mungu inatuwezesha, lakini pia Roho Mtakatifu hututia nguvu. Watumishi wa Mungu, mimi nimeona watu wenye ndoa ngumu, nimeona wenye majaribu mazito, lakini Bwana wanawatia nguvu. Halafu wale wenye majaribu madogo wanakata tamaa. Mimi naondoka, mimi naondoka, mimi naondoka. Kuna mwingine ananiambia hapa nitauawa, nitafia hapa hapa. Hapa hapa Mungu atafanya hivi. Sisemi mimi kama unatakiwa ukimbie kimbia, lakini mara nyingi tunakimbia kimbia kama Mungu anakuambia nenda Misri. Sio jikimbize wewe katika eneo ambalo Bwana anataka kukupigania. Bwana sifiwe. Basi watumishi wa Mungu, mimi nizungumze, niseme, nirudie tena. Roho Mtakatifu mruhusu akutie nguvu. Tumefika mpaka hapa na tunaenda tunakoenda. Bahati mbaya wengine mtaitwa wachungaji. Hakuna kazi ngumu kama ya kichungaji. Hakuna kazi ngumu ngumu, narudia tena, ngumu kama ya kichungaji. Lakini hakuna kazi nzuri nzuri kama ya kichungaji. Ukisimama pamoja na Mungu, yeye anasema mimi ndio silaha yako, mimi ndio ngome yako, mimi ndio silaha zako za vita. Kila silaha itakayotengenezwa, itakayoundwa haitafanikiwa, na sio mchungaji tu, hata kwako. Maana Bwana atakutia nguvu. Huwapa nguvu wanaozimia, humuongezea yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana akutie nguvu katika maombi ya siku 21, ya siku 40. Bwana kuwezeshe, Bwana kutie nguvu. Nataka nikwambie, kuna wakati mwingine utafikiri roho inakata unakata roho saa 5. Naona kabisa unatetemeka. Mwambie Bwana nitie nguvu. Sifi, sifi Mungu. Inafika saa 7, saa 8 unataka nguvu tena kamekuja. Mpaka tunamaliza siku ya kwanza, tunamaliza siku ya pili, tunamaliza siku ya tatu. Ninayaweza mambo mangapi? Katika yeye nifanyaje?
Atakutia nguvu. Mshangilie Bwana, maana si kwa nguvu zetu. Maandiko yanasema vijana na wanaume watazimia, lakini wanaomngoja Bwana ambaye ni mimi na wewe, tutapata nguvu mpya. Tutamaliza 2023, 24 iko mbele yetu, 25 iko mbele yetu, na tutamuona wakati na rais mwingine akifanyaje, akiapishwa ambaye hatumjui. Bwana atatutia nguvu. Bwana anakutia nguvu. Mashambulizi ni mengi, lakini Bwana anatutia nguvu. Vita ni vikali, Bwana anatutia nguvu. Wanatarajia kuona hatupo, wanatuona tupo. Bwana atakutia nguvu. Watumishi wa Mungu, twende kipengele ambacho tulikwenda kusoma pale, kitabu kile cha Wakorinto wa pili, wa kwanza, mlango ule wa 14. Maandiko yanasema hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kwa maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Narudia tena, yeye anenaye kwa lugha hasemi na nani? Bali husema na nani? Na Mungu. Kuna hapa kuna ili mlango wa 14 ni mlango unaoleta kuwafundisha watu ambao wamekutana na maeneo ambayo yana changamoto zile zinazohusiana na kupata mafundisho ya juu ya kunena kwa lugha. Lakini neno la hapa nasema yeye anayenena kwa lugha husema na watu, husema na Mungu. Bwana sifiwe. Sasa niseme hivi, kunena kwa lugha ni maneno yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu ambayo hajawahi kujifunza. Bwana sifiwe. Kunena kwa lugha. Sasa tuko kwenye siku za mwisho. Mimi nirudie tena kama mchungaji wako, kuna kunena kwa lugha, na sasa hivi kuna lugha za uongo. Zingine tu ni shida tu. Siku moja mimi tulikuwa tumetoka kuoana pamoja na mama. Sasa kumbe kuna jirani. Mimi natoka kazini mahali na yeye anatoka kazini mahali. Ghafla yule mwenyeji wetu akaamua kuja, kumbe ni mganga wa kienyeji. Akaja kama mchungaji. Basi akaanza kuongea na sisi alivyotuona, kwa sababu tulikuwa tumeona tukiwa tuna umri kidogo. Akaangalia hao ni mtoto, akaanza kuongea. Yaani kama ametumwa na nani? Na Mungu. Tukiwa tunaendelea, baadaye akasema haleluya, akaanza kama kunena. Mimi sitishwi na kunena kwa lugha, natishwa na Roho Mtakatifu. Lakini kunena kwa lugha ambako lazima tupime hiyo ni roho gani, ni roho gani inayofanya kazi huko. Akazungumza pale, baadaye tukamgundua ni huyo. Baadaye kumbe ni mganga wa kienyeji yuko hapo mbele. Anataka kuja, anataka nikwambie wapo katika siku za leo mabinti zangu na vijana wenzangu, unaweza ukalikutana na kijana limekuja hapa, kumbe limetega nyavu, linataka binti yetu. Limetega nyavu kwa kumbe anataka kijana wetu. Anabaki unamkuta, unaona. Lakini baadaye ukiangalia, mbona nakosa amani na huku kunena kwa lugha huku? Nakosa amani. Wewe anakuja mchungaji, wewe wa kiroho yule baba. Baba wa kiroho yule. Yaani hata ukifika kanisani kwa nyumbani kwake ananena kwa lugha yule. Nikwambie nimekutana na binti zangu wengi wametapeliwa. Nimekutana na vijana wengi wametapeliwa na mabinti. Nimekutana na watu wengine wamejiingiza kwa siri kabisa. Unamkuta ananena kwa lugha hiki hiki hiki, anakwenda hiki hiki mpaka baadaye unasema, lakini mbona kunena kwa lugha nakosa nako amani. Lakini nazungumza habari ya kunena kwa lugha ambako kumevuviwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akituvuvia tunanena kwa lugha. Sasa tumesoma pale nilipokuwa tumesoma maandiko yanaelezea yeye anenaye kwa lugha husema na nani? Na Mungu juu ya mambo ya siri. Bwana sifiwe. Sasa kwa maoni yangu nimesema hivi. Kwa maoni yangu Unaweza kunena kwa lugha, na yawezekana ni karama bora zaidi ambayo Mungu aliwapa watumishi. Bwana asifiwe. Kunena kwa lugha. Mimi nasema hivi, niko kinyume na watu ambao hawachochei watu kunena kwa lugha. Tunaponena kwa lugha ni wakati ambapo Mungu tunasema na Mungu. Kunaponena kwa lugha, wakati mwingine Mungu hushusha. Unaweza kukuta unanena kwa lugha na kuja kukuta kuna kitu likisahau. Unaponena kwa lugha unakuta umekumbushwa. Unaponena kwa lugha kuna maeneo mengi. Tunapoomba kwa kunena kwa lugha, kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu, ndipo tunapofanya hivi. Matendo ya Mitume mlango ule wa 4, wa mlango wa 2 mstari wa 4, maandiko yanasema wote, anaelezea jinsi alivyoshuka kwa nguvu na kwa kasi kama upepo unaokwenda kasi. Wote, Bwana asifiwe, wote wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamkwa. Kwa hiyo niombe niseme tu kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Mruhusu Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha kuna faida nyingi. Bwana asifiwe. Lakini nizungumze kitu kingine, Roho Mtakatifu au kunena kwa lugha. Hebu tusome kitabu kile cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. Vaeni, nianzie mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Watumishi wa Mungu, nizungumze neno hili. Niseme tu kwamba kunena kwa lugha, shetani, usisahau kanisa, usisahau muamini. Shetani ameapa kufanya vita na kanisa. Na ndio maana Yesu anasema wala malango ya kuzimu hayatafanyaje? Hayataliweza, kwa sababu shetani ameapa. Ninaomba endelea kukumbuka hilo. Shetani ameapa atakuwa na vita tangu siku unaokoka mpaka unamaliza. Shetani ameapa ataendelea kuwa na vita siku zote. Sasa nataka nizungumze neno hili, kunena kwa lugha wakati wa shambulio au vita. Kunena kwa lugha wakati wa shambulio au vita. Mimi ninaamini kila mmoja hapa kuna wakati unanena kwa lugha. Kuna wakati unakutana na msukumo wa ghafla. Nilizungumze neno moja hili. Siku moja nilikuwa nikitoka hapa tena, nitazungumzia Malawi kwa sababu kuna vitu vingi kule. Nilikuwa natoka hapa. Wakati natoka hapa tukaenda huko, kuna siku hiyo ilikuwa ni siku nyingine. Tukiwa pale Karonga na mchungaji wangu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwa karibu, tukaambia bwana tuna safari ya kuelekea Blantyre. Kwa hiyo tukapatana saa 11 aje anigongee pale nilipolala, kulikuwa kuna rest house. Ilipofika saa 10 nikakuta ghafla usingizi umepaa. Nataka nizungumze kunena kwa lugha wakati wa vita au shambulio. Wakati usingizi umepaa, nikajikuta jasho linanitoka. Nikajikuta ndani ya kama naugua. Nikaanza kuomba. Wakati naomba pale, nikaanza kunena kwa lugha, na nena kwa lugha, naendelea. Nakuta yani naendelea haikatiki. Baadaye ndugu yule akafika. Alipofika sasa akagonga mlango. Na kwa sababu kunena kwa lugha sio lazima unene kwa lugha mpaka nyumba zingine, mpaka watu wengine wanashindwa kulala. Useme ndio ameniambia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio msumbufu wa nyumba ya upangaji. Roho Mtakatifu sio msumbufu ofisini. Roho Mtakatifu penye kanisani, nena kama ilivyo. Ukishafika maeneo, ninashukuru tulipata waliotufundisha tangu hapo. Maana wakati tunaokoka tulikuwa tunaambia penye kelele ndipo penye Roho Mtakatifu. Ni kweli, lakini kuna wakati mwingine unaweza kunena ukiwa katika hali ya utulivu.
Basi amekuja yule anagonga mlango, anagonga mlango, mimi nakuta bado naendelea, nakuta bado mzigo, nanena kwa lugha, nanena, naendelea, nataka kukatisha nikafungue mlango, nakuta bado, narudi nahangaika, narudi nahangaika, narudi nahangaika. Baadaye karibu saa nzima sasa najikuta kuna amani nayoambia sasa unaweza ukaacha. Nikamfungulia mlango. Ni kweli kabisa, nilivyomfungulia mlango alinipokea vibaya. Kwanza kaniambia, wewe kama uliona kabisa wewe tunaondoka saa 12, kwa nini ulimenitesa namna hii? Mimi nagonga mlango, usingizi gani huo? Akazungumza vitu vingi vingi vingi. Baadaye nikamwambia nilikuwa naomba, hakunielewa. Baadaye akaanza anaenda kwenye bafu, anaangalia labda nilikuwa na mtu humu ndani, nataka kumtorosha. Anaangalia kwenye vitanda huku chini, anaona hakuna mtu. Tukaondoka. Kumbe kuna ajali mbaya iliyoandaliwa huko. Leo ni mzima. Wakati wa vita mruhusu Roho Mtakatifu akuombee. Wakati wa nyakati ngumu mruhusu akuombee. Wakati mwingine unaweza kukuta ghafla mko kwenye kikao, unajikuta au kuna kikao kesho, mruhusu akuombee. Ninyi wanafunzi, wanavyuo, mruhusu Roho Mtakatifu. Unaweza kukuta wakati mwingine anakuombea, kumbe kuna vitu viliko mbele yako, kuna shida iko mbele yako. Watumishi wa Mungu, nina habari njema, kunena kwa lugha kuna faida. Lakini sio hivyo tu, hebu tuangalie tena kunena kwa lugha wakati kama nilivyosema, wakati wa shambulio. Lakini Biblia inasema hivi, tunaponena kwa lugha Bwana anaitia nguvu miili yetu. Hebu tuangalie kitabu kile cha Warumi 8. Ninakwenda kufikia mwisho. Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana sifiwe. Maandiko yanasema ikiwa Roho Mtakatifu yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha. Neno kuhuisha maana yake nini? Kuhuisha maana yake ni kutia nguvu, kukuwezesha. Watumishi wa Mungu, nina habari njema. Roho Mtakatifu akishuka ndani yetu anatuhuisha. Anatuhuisha. Neno kutuhuisha maana yake nataka niseme sio kwamba hatutazeeka, tutazeeka, tutachoka, lakini anaihuisha miili yetu. Ana kazi hiyo na kutia moyo. Ninaponena kwa lugha nina mambo mengi, kuna vitu vingi vinafanyika. Hebu jaribu kuangalia, hata rudi kijijini kwako, au wewe uliyeke kijijini, nenda hata wakute wale watu ambao mlikuwa nao walioko kwenye dhambi, ambao bado wako kwenye utumwa. Kwanza wanakufurahia umbo lako, wanakufurahia jinsi ulivyo, hata kama wakati mwingine wameweka wamejibleach, lakini wanakuangalia, lakini mwenzetu uko vizuri. Ni Roho Mtakatifu anatuhuisha. Mungu anatutia nguvu. Nimeona watumishi wa Mungu wengi anawatia nguvu. Nimeona watumishi wa Mungu wengi anawahuisha. Tumekuwa na kina mzee Mwakisiala akikusimulia miaka yake, lakini ukimuona Bwana anatuhuisha. Bwana kuhuishe na wewe pia. Basi watumishi wa Mungu, sasa tunakwenda kumalizia, tukasome kitabu cha Ezekieli. Sasa tumemaliza kabisa na tunakwenda kuwa na wakati mzuri. Hapa kitabu cha Ezekieli ninasoma kama andiko, lakini sitakuwa na maelekezo. Baada ya hapo tutakuwa na wakati mzuri wa kwenda kumruhusu Roho Mtakatifu kushuka kwenye maisha yetu. Ezekieli 37. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa na mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe pali. Niishie hapo. Bwana sifiwe. Watumishi wa Mungu, tumekuwa na maandiko haya mara nyingi juu ya Ezekieli anayepelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Lakini hebu leo, mchana wa leo, nikulete kwenye maana hii. Bwana anahitaji kufanya mageuzi ndani ya maisha yako. Maisha yako yamekuwa na uchovu. Maisha yako yamekuwa na kukata tamaa. Maisha yako yamekuwa ya kuvunjika moyo. Maisha yako yamekuwa ni majeraha ambayo huna unalolitazamia mbele. Unaona kama aibu iko mbele yako. Lakini nina habari njema. Ule mshindo ulioshuka kwenye bonde la Ezekieli, Biblia nikasikia upepo, kushindo, mfupa ukomsogelea mfupa mwingine. Mchana wa leo Roho Mtakatifu afanye mambo kwa upya. Mchana wa leo Roho Mtakatifu afufue. Mchana wa leo Bwana kurudishie mambo mapya. Ninajua kuanzia sasa na kuendelea tuna uchovu mwingi, tuna vitu vingi. Kanisa liko katika siku za mwisho likienda katika uchovu na kukata tamaa. Lakini nina habari njema mchana wa leo. Bwana anataka kufanya jambo jipya. Bwana anataka kukurejesha kwa upya. Basi wakati huu niombe niseme maneno yafuatayo. Tutakuwa tukiwa na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao hatujajazwa kabisa Roho Mtakatifu, tutakuja hapa mbele. Kwa wale ambao tumejazwa Roho Mtakatifu tunajikuta kuna ukame, ukiwa, pia tutakuja hapa mbele. Watumishi wa Mungu, siku 40 zilizo mbele yetu hatutaziweza bila Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu atatuwezesha. Hebu tusimame. Roho Mtakatifu akishuka, magonjwa hayatabaki vile tulivyo, huzuni, mashaka. Akishuka palipo pakame, Bwana ataachilia neema. Bwana kufanyie jambo jipya.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu yupo hapa. Roho Mtakatifu yupo hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Mungu yupo hapa. Watoto wetu walioko hapa, muungane pamoja na wale watoto wa kidato cha pili. Tunapoimba, watoto wote njoni hapa.
Humu duniani.
Tunapoimba wimbo huu, jiachilie. Sema asante Yesu, asante Yesu. Endelea, endelea, endelea. Na wewe ambaye tayari, jiachilie. Bwana yupo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika, endelea. Katika Tunahitaji Roho Mtakatifu anayefahamu yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, anayezifahamu hatari za kwenye familia yako na yangu, anayefahamu hatari zilizoko ndani ya wake na waume. Kwa jina la Yesu Kristo tumwambie aende pamoja nasi, atutie nguvu na kutuwezesha. Hata kama huoni chochote, lakini nikulazimishe usiache maombi haya. Bwana ana jambo la kufanya katika hizi siku 40, na kuanzia leo na kuendelea tunakwenda kuharibu hila za shetani zilizoandaliwa kwa ajili ya kuleta magonjwa, kuleta maafa, kuleta vifo vya ghafla, huzuni, majanga visiwepo, ajali za bodaboda, ajali za magari, vimbe ambazo hazijulikani zimeanzaje tumboni. Bwana tembee na kukagua. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tunakuja mbele zako maana wewe ni mwema. Tunakuja kwako maana wewe ni mwaminifu. Tunakuja kwako maana wewe ni kila kitu kwetu. Bwana wa majeshi, Mungu wa karibu, ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Mungu wetu? Ni nani aliye kama wewe Alfa na Omega? Ni nani aliye kama wewe Bwana wa majeshi? Tunakupenda na kukufurahia maana wewe ni Bwana. Sante kwa uaminifu wako. Katika hizi siku 40 tunaleta familia zetu, tunawaleta watoto wetu, tunaleta yasiyowezekana, tunaleta maeneo tuliyotendwa kwa hila. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Asante Mungu kwa neema yako. Kupitia jina la Yesu Kristo, Baba Mungu, tumeomba tukiamini. Tunapokwenda kuondoka sasa, uende pamoja nasi wote, tuseme amen.